Bungoma wametoa wito kwa serikali pamoja na muungano wa kutetea maslahi ya walimu na vyuo vya kadri nchini KUPPET kutafuta suluhu ya mgomo. Wakihutubia wanahabari katika kanisa la All Nations Springs of Life kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, viongozi hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa wachungaji Tony Wasike na Daniel Ochongoi wanasema kuwa mgomo huo utaathiri pakubwa elimu nchini. Wameahidi kuliombea taifa na viongozi ili waweze kukabiliana na changamoto zinazokumba nchi, huku Wakenya wakitakiwa kudumisha amani.
Na wakati wamekawa somo hiyo ripoti wakati wa kufunga.
Serikali waweze kukaa na walimu ili waweze kuwafikia makubaliano yao ambayo walikubaliana, na watoto waweze kurudi mashuleni, walimu waweze kurudi madarasani na kufundisha, kwa sababu ni haki ya mwanafunzi, ya kila mwanafunzi kupata elimu ili waweze kujinufaisha katika siku zao za usoni. Na pia ningependa kuwasihi walimu ya kwamba kwa ajili ya hali ambayo iko waweze kukubali kile ambacho serikali watakuwa wanafanya, na kwa sababu naona ya kwamba serikali wanasema ya kwamba wanataka wako tayari kuwaongezea, waweze kuwaongezea kile kiwango ambacho kinawezekana, kwa sababu kuna mahali ambapo pia inakuwa ni vigumu kulingana na vile ambavyo hali ya uchumi iko. Kwa hivyo naomba tu ya kwamba serikali waweze kuketi chini na walimu ili waweze kuwafikia makubaliano yao.
Kumekuwa na mafuriko katika miezi za kwanza za mwaka, kukawa na kule kutokuendelea vizuri kwa masomo kwa watoto wetu, na baada ya hayo sasa tunaona ya kwamba mgomo umeingia wakati ambapo watoto wanajiandaa katika mitihani zao. Ningeliomba ya kwamba nafasi hii kwa ajili ya manufaa ya wana wetu, serikali ikaweze kuchukua nafasi ya kurahisisha mazungumzo na kupeana ile haki ya ahadi, na vile vile mwalimu akaweze kuchukuliana na hali hii akijua ya kwamba yeye ni mmojawapo wa wazazi, ili kusiwe na kuadhirika kwa wana wetu, kwa sababu katikati ya serikali na walimu anayeumia ni mzazi ambaye analipa na mtoto ambaye anatarajiwa kuweza kupata yale ambayo yanaweza kumfaidi katika maisha yake.
Mtazamaji, kwingineko, wanaume wawili wanaoshukiwa kuwa kati ya kundi la watu ambao